Alafu na imani umeshawahi kuwaona wanawake wanatoboa masikio, wanatoboa pua kwa sababu ya urembo. Lakini hivi umeshawahi kujiuliza mwanamke akiwa anatoboa pua maana yake kubwa ni nini? Basi leo nakupa maajabu ya wanawake ambao wanatoboa pua na maana zao hizi tatu ambazo ulikuwa hauzifahamu. Mimi naitwa Jimmy Godfrey, hii inaitwa BONGOSTARMEDIA. Hapa tunakusimulia mambo mbalimbali, tunakupa elimu ambayo inawezekana sehemu nyingine yoyote ile hauwezi ukaipata. Lakini ili kila siku kuwa mtu wa kwanza kupata makala zetu, tizama chini ya video hii, kuna sehemu imeandikwa subscribe, ibonyeze, kisha bonyeza alama ya kengele. Mimi nakupenda sana na ninaamini uwepo wako wewe ni wa thamani sana kwangu. Wanawake wengi sana duniani wamekuwa na tabia ya kutoboa pua, jambo ambalo limekuwa ni gumzo kubwa sana kwenye jamii ya Kiafrika. Kwa kila mtu analitizama jambo hili kwa mtizamo wake na mtizamo tofauti. Kwa kiasi kikubwa sana jambo hili limezua taharuki kubwa sana katika jamii nyingi za Kiafrika. Sasa basi, katika makala hii ya leo tutaenda kufahamu maana halisi za wanawake kutoboa pua, na hakika utashangaa sana kutokana na maana ambazo utazifahamu na maana ambazo kamwe hukuwahi kuzifahamu. Leo tunafungua kurasa, wacha tutizame ni ishara gani ambayo inamaanisha pale unapomkuta mwanamke ametoboa pua. Maana ya kwanza inaashiria ishara ya utajiri. Inawezekana utabisha, utasema utajiri gani wewe? Mbona Mwanaidi ametoboa pua wala sio tajiri? Mbona Asnati ametoboa pua hata sio tajiri bro? Sasa hii ni maana ya kwanza kabisa ya kwamba mwanamke kutoboa pua, hii anaashiria kwamba yeye ni tajiri. Yaani kama ukiona mwanamke ametoboa pua, basi ujue anamaanisha kuwa yeye ni tajiri mkubwa sana. Kutoboa pua ni jambo la kawaida sana na hakuna maana mbaya kama watu wanavyodhani. Utamaduni huu umetokea huko nchini India, kisha ukasambaa hadi kufika katika bara la Afrika. Na ndio maana Wahindi kutoboa pua kwao hawaoni kama ni jambo la ajabu sana, kwa kuwa wao wanachukulia kama utambulisho wa utajiri ambao wanakuwa nao wenyewe. Mhindi akitoboa pua, ishara yake kubwa anaamini kwamba huyu yeye kwao ana pesa ama yeye ni tajiri, huyu mwanamke amenyoka ise, ana pesa sana. Lakini wewe ukienda Mbeya ukatoboa pua, watu wa Mbeya wananongwa ise, utasikia wewe yako ni kama malaya. Watu wa Mbeya ndio imani zao hizo. Mbeya kila kitu ambacho unakifanya wengine hawakifanyi, wao wanaita dhambi. Lakini pia kutoboa pua inamaanisha urembo, ambapo wanawake wengi wa Kiafrika wanaamini kwamba kutoboa pua inaongeza urembo maradufu, ambapo jambo hili linafanywa sana na wanawake kutokea katika maeneo ya mwambao wa bahari, yani wanawake ambao wanaishi pwani, yani wanawake wanaoishi huko Tanga, wanawake wanaoishi pwani. Hakika huu ndio urembo wao mkubwa sana ambao wao wanaupenda na wameurithi kutoka kwa bibi na mabibi toka kipindi hicho na mpaka leo wanaendeleza huu utamaduni, na ndio maana utamaduni huu wameupa nafasi kubwa sana kwao. Kwa hiyo mwanamke wa pwani kutoboa pua wala hata haishtui. Lakini kutokea huko nyanda za juu kusini ukitoboa pua au kaskazini, wanasema wewe ni muhuni, wewe ni malaya, lakini wala haina maana hiyo. Lakini maana nyingine ni kutimiza mila na desturi zao. Hii ni maana ya tatu ya wanawake kutoboa pua. Fahamu kuwa kuna baadhi ya wanawake huwa wanatoboa pua kwa lengo la kutimiza mila na desturi zao, na ndiyo maana wanatekeleza jambo hili kwa kiasi kikubwa sana. Na wanawake wengi ambao wanafanya mila hizi, kwao kutoboa pua ni jambo la heshima sana katika miili yao, ambapo kwa asilimia kubwa sana kitendo hichi huwa kinafanywa na wanawake wa huko visiwa vya Zanzibar. Na ndio maana utakuta hata mtoto mdogo akizaliwa anasubiriwa afikishe hata miaka 3 huko, kisha anatobolewa pua vizuri kabisa, maana hili kwao ni jambo la kiutamaduni. Hivyo basi mpaka kufikia hapa tayari umefahamu maana halisi ya wanawake kutoboa pua, na hakika maana hizi ni za kushangaza sana, kwani zinatofautiana kutoka jamii moja hadi jamii nyingine. Lakini jambo la kufurahisha ni kuwa hakuna maana mbaya kama ambavyo watu wanadhania. Ukimwona mwanamke ametoboa pua, usimchukulie vibaya, usihisi ni muhuni. Hizo nilizokupa ndizo maana kuu ambazo wanawake wengi na watu wengi wanazifanya kwa kutimiza hivyo. Mimi naitwa Jimmy Godfrey, hii inaitwa BONGOSTARMEDIA. Leo nimekusimulia maana za kushangaza kuhusu wanawake ambao wanatoboa pua. Karibu sana, hii ni BONGOSTARMEDIA. Tufuatilie kupitia YouTube chaneli yetu inayoitwa BONGOSTARMEDIA, ili kila siku kuwa mtu wa kwanza kuelimika na makala zetu ambazo kila siku huwa tunakusimulia. Siku njema iwe nawe, mimi niseme bye bye.